Kwa jamani, nawafundisha kitu, tuwe makini na mishangazi, yaani mimama mikubwa. Mishangazi jamani, napeni njia zao ambazo wanatumia kukutongoza dambichi. Njia ya kwanza, inawezekana akakukuta sehemu, akakuita, akakwambia we kaka, twende ukanisaidie kukatia katia maua pale nyumbani, kusafisha safisha ile fence ya nyumba. Inawezekana yule mshangazi ana gari yake na kweli akakuchukua kutia kwenye gari. Mnaenda kule, unasafisha tu kidogo, mara anakuita chumbani kwake. Kule unaenda unakuta chupi tupu. Wewe mwenyewe kwanza utasema leo hii kumbe niliitiwa hiki. Sasa mishangazi mingi inakuwa ishaungua. Japo kwa hajapikwa ila ishaungua. Wewe pale utamshughulikia na yule akishakuelewa ndo kazi ipo. Wewe ni kazi tu ya kutumiwa pesa. Anakuambia kila siku bajeti yako labda 10,000. Ila nikikuhitaji inabidi uje, maana yake wewe unakuwa kama unajinanilisha mwenyewe. Kama unajishenyeta mwenyewe. Jamani, muwe makini na mishangazi. Mishangazi japokuwa inajua kulea, ila mishangazi muwe makini nayo. Inamtongoza damu mbichi vibaya. Chapu kabisa, na wewe mwenyewe utalewa, ila sio kuja kugundulika na wadau ndio ile utaonekana kama mbovu nini. Ila mishangazi wewe ikikuhitaji hautoki. Sasa kupatia tu 500,000, unashangaa tu mama vipi bwana ni 500,000, kumbe anataka kitu chako hicho hapo dambicho, umshughulikie vizuri. Usishangae bwana wake ana kitambi. Sasa unajua kitambi? Kitambi sio tumbo la bia bwana. Sasa tumbo la bia siku zote sio zinakuwa laini. Ndio maana utakaenda mbichi. Sasa ile yaani wewe dambichi unakuwa shupavu fulani. Sasa yule bwana wake anaona kama mzee. Kwa hiyo dambichi ukimshughulikia yeye mwenyewe ndo anasikia raha sana, japokuwa wengi sana mamishangazi mingi inakuwa imeungua. So mimi nakumbukaga na rafiki yangu, yeye ni pia anapendaga mishangazi. Maana yake amefanya fanya na mishangazi mpaka ameungua. Oya, sikia, kwa makini na mishangazi.